Zangu wana wa Mpemba, nimekuja leo kuja kuzindua kampeni yangu hapa Mpemba, kuhakikisha tunashinda uchaguzi huu kwa kishindo, kwa sababu mgombea ambaye wametuletea sio saizi yangu. Natarajia kupata kura nyingi nyingi, mara mbili ya kura nilizoshinda mwaka 2015. Mnanifahamu kwa jina, naitwa Frank George Mwakajoka. Mimi ni mbunge wenu mwaminifu niliyemaliza miaka 5 kwa heshima kubwa sana, bila kuwasahau na bila kuacha hata chembe. Nilikuwa na nyinyi muda wote, nilizungumza mambo ya Tunduma, niliwatetea mwanzo mwisho mpaka nimekuja kumaliza miaka yangu 5. Nilikuwa nawaletea mirejesho, tunafanya mikutano kwa pamoja, tunazungumza, nawaambia nini ambacho nimekifanya na kipi tumeshindwa hatujakifanya. Kwa hiyo siku ya leo sina muda wa kukausha sana mate. Ninajua nilishakuja kuambia mambo mengi sana, lakini nitakuwa na muda wa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, nitajaribu kutoa historia ya mpinzani wangu na udhaifu wake ili mjue kwamba huyu kijana ni dhaifu na sio saizi yangu. Lakini jambo la pili nitakalolizungumza, nitawakumbusha kwa uchache kabisa mambo niliyoyafanya kwenye mji wa Tunduma ili nyinyi mwe mashahidi, kwa sababu wakati tunaahidi mambo yote haya niliahidi katika viwanja hivi tukifanya mikutano pamoja, na nikawaambia tutafanya 1 2 3 na tuangalie tumefanya hatujafanya. Na niliwaambia mkiona sijafanya msinichague mwaka 2020. Lakini nakuja kwenye viwanja hivi kwa ujasiri mkubwa nikiwa najua nimetekeleza ahadi zangu zote. Na niwashukuru sana watu wa Mpemba. Juzi wakati waziri mkuu amekuja pale, wakati anakuja kuangalia hospitali, nilikuwa peke yangu, kamanda nimekaa pale, watu wamezunguka wanasema wanazomea, nikaambia nyinyi subirini nitakapopanda hapo nimwambie waziri mkuu awe shahidi yenu, wakati mnajua nini ambacho nimekifanya kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo nilikaa nacheka na tikisa miguu pale, naona watu wanajikanyaga kanyaga, nikamwambia mnijui Mwakajoka. Mbele ya waziri mkuu nitamwambia waziri mkuu, na waziri mkuu atathibitisha kwamba anachokizungumza Mwakajoka ndicho hicho. Waziri mkuu alibaki anacheka na niangalia, na baadaye akawarudisha tena waendelee kupiga mawe. Nikamwambia watoto wadogo waliwezi hao. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, wana wa Mpemba, kabla sijaanza kuzungumza jambo lolote la muhimu, kwanza, jambo la kwanza nitoe pole sana, nitoe pole sana kwa ndugu na jamaa, wazazi na watoto na mke wa kijana aliyefariki juzi, Brian Moleli, ambaye tuliangalia kwenye vyombo vya habari alipigwa na akafariki. Nitoe pole sana kwa familia ya bwana mdogo, kijana wetu, mpendwa wetu Brian Moleli. Ninatoa pole sana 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 kwa familia yake. Ninatoa pole sana kwa mama, ninatoa pole sana kwa mzazi wake, ninatoa pole sana kwa watoto wake. Ndugu zangu wana wa Mpemba, mimi kama kiongozi ninayekwenda kugombea ubunge na nitakuwa mbunge kwenye jimbo la Tunduma, nisingeweza kufurahishwa na fujo, nisingeweza kufurahishwa na kumwaga damu ya mtu. Ninaamini kabisa kwamba binadamu wote sisi tuna thamani moja, na ubinadamu wa mtu hauwezi kuondoka kwa sababu ya tabia yake. Hata mwizi, hata mtu wa namna gani anathaminiwa kama binadamu na anazikwa kama binadamu. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza kama kiongozi wa mji wa Tunduma, na nikiamini kijana Brian Moleli aliyefariki alikuwa ni mpiga kura wangu na alinipigia kura mwaka 2015, na ninaamini mwaka 2020 angeweza kunipigia kura. Kwa hiyo kilichotokea kwa kijana kupoteza maisha, kijana mdogo, si sifa kwa mji wa Tunduma, bali ni chukizo na laana ambayo inaweza ikafika kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo ninaomba wananchi wote wa mji wa Tunduma, ninaomba kila mmoja alinde amani ya mji wa Tunduma, ninaomba kila mmoja alinde uhai wa mwenzake, na nisingependa fujo ambayo inaweza ikasababisha maisha ya mtu au fujo ambayo inaweza ikasababisha mtu akaumia. Ninaomba ili liwe fundisho kwetu.
Na tuhakikishe kwamba tunafanya siasa zetu tukiwa wamoja. Siasa hii sio ugomvi na wala sio vita. Baba anaweza akawa CCM, mtoto wake akawa Chadema, au mtoto anaweza kuwa Chadema, baba akawa CCM. Dada anaweza kuwa Chadema, mama akawa CCM, lakini dada anaweza kuwa CCM, lakini mama akawa Chadema. Kwa hiyo ninaomba siasa hizi zisichonganishe, zisababishe matatizo makubwa ya kupoteza maisha ya watu. Ninawaomba sana. Mimi kama mgombea nisingependa kwenye mikutano yangu, nisingependa kijana yeyote, Mtanzania yeyote ndani ya mji wa Tunduma kuona anapoteza maisha au anaumia kwa sababu ya siasa. Tufanye siasa zetu vizuri na tutoke salama ili kuhakikisha kwamba mji wetu na nchi yetu kwa ujumla siasa inaendelea. Ndugu zangu, kama kutakuwa na matatizo, katika nchi, tafsiri yake ni kwamba hatuwezi kufanya siasa, na kukiwa na tatizo katika mji wetu wa Tunduma hatutaweza kufanya chochote. Tunahitaji kupendana, siasa hizi zisitutenganishe. Kwa hiyo ninaomba sana vijana wa mji wa Tunduma, ninaomba sana wananchi wote wa mji wa Tunduma, jambo la kwanza tupendane, tuhakikishe kwamba tunafanya siasa zenye maendeleo katika mji wa Tunduma. Hatuhitaji kufanya siasa zenye vita, tunahitaji kujenga umoja na mshikamano ili kujenga mji wetu wa Tunduma na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza haya nikimaanisha kama kiongozi ninayetarajia kuwa mbunge, lakini pia niliyekuwa mbunge wa mji wa Tunduma, sijafurahishwa na jambo hili na ninalikemea na ninajua jambo hili halitarudia tena. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninaomba tuendelee kuwa wamoja, tusigombane. Mtu yeyote mjinga na anaweza kafika mahala akamuona mwana Chadema anapita akaona kama adui, au akamuona mwana CCM anapita akaona kama adui. Ndugu zangu, siasa sio adui, siasa ni maendeleo. Na ndio maana mimi wakati nashinda uchaguzi mwaka 2015, si kwamba nimeanzia kuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa mtaa, nimechaguliwa mwaka 2009, nikafanya vizuri kazi, nikawaheshimu wananchi wangu, wakanipandisha kuwa diwani wa mji wa Tunduma. Nikafanya miaka 5, mkanipandisha kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Na waheshimu, naheshimu haki za watu, lakini pia naheshimu zaidi uhai wa binadamu, na napenda amani kuliko jambo lolote. Kwa hiyo ninawaomba wana Tunduma wote, na ningependa tufike kwenye uchaguzi wote tukiwa wazima namna hii, tusiokuwa na ngeo, tusiovutana, ambao tunajua sisi tunakwenda kuongoza na tunakwenda kupata maendeleo katika mji wetu wa Tunduma. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mpemba, nimeona kwenye uzinduzi huu nichukue dakika kadhaa kuzungumzia jambo muhimu ambalo siwezi kuliacha kama kiongozi wa mji wa Tunduma. Ndugu zangu, mwaka 2015 nilipata kura nyingi sana Mpemba. Wakati huo wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wachache sana. Asilimia kubwa ya kura nilizozipata zilitoka kwenye Chama cha Mapinduzi vile vile. Na najua mwaka huu wana CCM wengi watanipigia kura kuhakikisha kwamba nashinda kwa kishindo. Kwa hiyo hakuna muda wa kuwachukia. Hakuna muda wa kuwachukia. Lazima tuwe pamoja kwa sababu tunakwenda kujenga nyumba moja, haina haja kugombania shito. Mnanijua, mnanifahamu. Mimi ni mtu wenu wa karibu na mimi ni msikivu, muda wote tuko pamoja na nyinyi na tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninaomba sana haya maneno niliyozungumza, naomba tuyashike na tuyatumie kama ni mwongozo wetu kwenye mji wa Tunduma kwa ajili ya amani ya mji wa Tunduma na kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo ambayo yatajenga umoja na mshikamano wetu sisi wana Tunduma. Ndugu zangu wana wa Mpemba, haya niliahidi mimi mwenyewe, lakini watu wa CCM wanakuja wanasema ni ilani ya CCM. Iko sehemu kuna wabunge wa CCM, hakuna hospitali zenye hadhi kama hospitali nilionayo Tunduma. Ipo hospitali hii kwa sababu ya nguvu ambayo ninaitumia ndani ya bunge. Nikiwa ndani ya bunge nazungumza nageuka kwa simba. Mkiniona ndani ya bunge nabadilika na kuwa simba mpaka mawaziri wenyewe wanaona huyu mtu sio wa kawaida. Naitwa naambia Mheshimiwa Mwakajoka, tutatekeleza, usiwe na wasiwasi. Nikamwambia kama utekelezi nitasimama bungeni, nitakunyoshea kidole na nitasema ulichukie usilichukie, nahitaji maendeleo kwa wananchi wa Tunduma. Hiyo ndio kazi niliyoifanya. Kwa hiyo hospitali imejengwa, wanasema ni ilani ya CCM. Miaka yote kulikuwa na wabunge wa CCM, ilani ilikuwa haipo. Yaani ilani imekuja kwa Mwakajoka. Ilani ya CCM kwa Mwakajoka. Nenda bungeni mlu kalale usingizi kama wabunge wa CCM wanaofika bungeni kila wakati ndio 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 Wengine wanalala usingizi kama utapata hospitali kama hiyo.
Haipo baba, tusijaiona miaka ya nyuma.
Na ndio maana nilimwambia bwana mdogo Silinde, nikasema ukihamia CCM wewe sio Simba tena, unabadilika kuwa nani? Kuwa mnyama gani yule jamani? Yaani hata wanaosema ukimwona paka kaloa sio paka. Yaani unabadilika kabisa, unakuwa sio Simba tena. Si ndio jamani? Kwa hiyo nikamwambia kwamba unabadilika, yaani Simba hawezi kuwa CCM. Kwa sababu Simba CCM anafanya kazi gani kule? Unakuwa Simba CCM unafanya nini? Yaani unakuwa CCM alafu wewe Simba, unakuwaje Simba? Kwa Simba anakuwepo huku kwa wanaume, si ndio jamani? Simba anakuwepo kwa makamanda huku wanaotaka kukomboa taifa, wanaodai haki za watu, ndio masimba wanakuwa huku. Simba hawezi kuchanganyikana na mbuzi, sasa watafuna. Sasa leo amekimbilia kwenye mbuzi kule, maana alikuwa anafanya mikutano siku zote anasema mimi ni Simba, nikienda kule CCM tuswala tunakimbia kimbia. Leo kaenda kwa maswala, alafu anataka kutuambia ni Simba. Simba gani huyo? Maana alikuwa anasema CCM wote ni swala. Anasema nikiingia mimi Simba wa nyika, nikishafika maswala wote wanakimbia, mimi kazi yangu ni kukamata katika swala kamoja na kukatafuna. Sasa amekimbilia kwa swala, kageuka kwa swala tayari. Atuachie masimba tuendelee kunguruma, si ndio jamani? Na nataka kusema mimi nimekuja, nia yangu kubwa ni kuendelea kuwaomba kula wananchi wa Mpemba. Mimi nina mambo machache pia kwenye mji wa Mpemba. Niliwaahidi pia kwamba barabara kutoka Mpemba kuelekea Nandanga mpaka Ileje nitahakikisha kwamba inajengwa kwa kipindi changu. Ndugu zangu, kuna siku moja nimeuliza swali ya nyongeza ndani ya bunge. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, ninataka kujua barabara ya kutoka Mpemba kwenda Ileje inajengwa lini? Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, wananchi wa kata ya Ikinga, wananchi wa kata ya Bupiku, wananchi wa kata ya Malangali wanatoka saa 7 usiku kuja makao makuu ya mkoa wa Songwe. Wanatoka saa 7 usiku mpaka kufuata magari ili waweze kufika makao makuu ya Songwe. Ni lini usumbufu huu wa wananchi wa Songwe eneo la Ileje utakwisha? Waziri akaniambia, Mheshimiwa, tunafanya sasa hivi upembuzi yakinifu kuhakikisha kwamba barabara inaanza kujengwa, tumetenga kiasi fulani cha fedha. Mbele akachukua simu yake akaniandikia message, anasema unaulizaje kwenye jimbo langu kulikoni? Nikamshangaa. Mimi niliposoma ile message nikamrushia majibu, nikamwambia wewe ni mgeni, mimi kule ni nyumbani ndiko nilikotoka. Ndio maana nimekutajia kata zote. Nikamwambia ndio maana nimekutajia kata zote. Nimekutajia Ikinga, nimekutajia Malangali, nimekutajia Bupigu na maeneo mengine yote, kwa sababu kule ni nyumbani, nahitaji kujengwe kama maeneo mengine. Kwa ndugu zangu wana wa Mpemba, nilisema barabara itajengwa na leo mnaona barabara inang'aa ndani ya miaka 5 yangu, kwa sababu nimesimamia na nimezungumza ndani ya bunge. Lakini pia niliwaahidi kwamba tutahakikisha mitaa ya mji wa Tunduma inakuwa na barabara. Mkienda kwenye mji wa Tunduma sasa hivi pamoja na Mpemba, maeneo mengi barabara zote tumezipasua. Leo unaweza ukapita hivi ukatokea kule na ukaendelea na safari zako. Tumepasua barabara kwa sababu ni ahadi tulizoahidi katika mji wetu wa Tunduma. Na nawaahidi tena ndugu zangu, baada ya miaka 5 mingine mtakayonipa, juzi nimekwenda TAMISEMI wakati namalizia bunge, nikamwambia lazima tuingize kwenye mpango wa Benki ya Dunia ya kutengeneza barabara za lami kwenye miji yote Tanzania, kama mlivyofanya Iringa, kama mlivyofanya Mbeya mjini na maeneo mengine, na Tunduma tuingize. Wakaniambia mheshimiwa, kwenye bajeti inayokuja tunawaingiza kwenye mpango huu. Kwa hiyo mkinichagua kuwa mbunge, ninakwenda kusimamia mpango niliouacha kule ili kuhakikisha mji wa Tunduma unaingizwa kwenye mpango wa Benki ya Dunia wa kujenga lami katika miji yote hapa Tanzania. Kwa hiyo ninawaahidi kabisa kwamba sitamaliza miaka 5 mpango huu kwenye mji wa Tunduma hujakamilika, ili wananchi wetu wa Tunduma wapate barabara za lami kwenye mji mzima wa Tunduma. Mmeona Tunduma mjini tumejenga barabara za lami. Sasa hivi pale Tunduma mjini panang'ara vizuri kabisa. Tunataka twende Maporomoko, tunataka twende Mwakakati, tunataka twende Mwaka Uwanjani, Muungano na maeneo mengine, na hapa Mpemba, kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Nimekuja kwa ajili yenu, naomba mnichague kwa mbunge wenu, nitawatumikia kwa uadilifu mkubwa na nitakuwa pamoja na nyinyi. Bye Lissu. Leo hii kwenye chama chetu ukienda kuangalia vyama vyote vya nchi hii, ukasema tuangalie chama ambacho kimemsimamisha kiongozi bora kabisa au mgombea bora kabisa, utaona ni Chadema. Tumemsimamisha Tundu Antipas Mughwai Lissu kuhakikisha kwamba anakuwa rais wa taifa hili. Ndugu zangu, Lissu ana historia kubwa sana. Kabla hajakuwa mbunge amekuwa mtetezi wa watu na haogopi, anasimama na anatenda haki kila siku. Kwa hiyo tukimpata kuwa rais wetu, Tunaamini kwamba tutakuwa tumepata mashine, na haki katika taifa lolote huinua taifa. Haki, ndugu zangu, katika taifa lolote huinua taifa. Haki kiwepo, kila mmoja atafanya biashara yake.